Jambo moja la msingi katika maisha ni hili: subscribe. Rafiki yako sio lazima awe rafiki yangu, na adui yako sio lazima awe adui yangu. Ndio kusema kwamba rafiki wa rafiki yako sio lazima awe rafiki yako, na adui wa rafiki yako sio lazima awe adui wako. Katika maisha kuna hatari kubwa ya kurithishana maadui. Rafiki yako si lazima awe rafiki yangu, na rafiki yangu sio lazima awe rafiki yako. Adui yangu sio lazima awe adui yako. Maisha ya binadamu kuna hatari, au katika maisha yetu sisi wanadamu kuna hatari kubwa ya kurithishana maadui. Utasikia huyu bwana fulani mshenzi sana, aliwahi kukataa kuniazima pesa, mwanangu alikuwa amekosa ada. Unaona, ada tu hiyo ndiyo imekugombanisha. Ada tu. Ndugu yangu bwana huyu, huyu rafiki yangu, siku nimefiwa hakuwahi kuniandikia hata message pole kwa msiba. Kwa hiyo huyu jamaa mshenzi sana. Maneno haya tunayakuta katika jamii zetu. Kwa hiyo si kila adui yako ni lazima awe adui wa rafiki zako wote, au si kila rafiki yako umlazimishe awe rafiki wa rafiki zako. Ni kusema nini hapa? Ninachotaka kuzungumza hapa ni kwamba tusilazimishe kurithishana maadui. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tusilazimishane kurithishana marafiki. Kuna kitu kimoja katika urafiki au katika jamii, katika somo la sosiolojia au sociology au saikolojia, muunganiko wa watu, kuna kitu kimoja kinaitwa damu ya kunguni. Katika pitapita zangu kwenye mtandao nimeona bwana mmoja alikuwa anazungumza kitu kimoja kizuri, kama ni mchungaji au basi ni mhamasishaji. Anasema sio lazima, naomba nimnukuu, sio lazima niwe rafiki yako, lakini pia anasema sio lazima pia niwe adui yako. Anasema kwamba unaweza kuwa mtu mwema na mbinguni ukafika kabisa, lakini sio lazima muendane. Huyo bwana nimempenda sana. Ni kama angeweza kuongezea kwamba unaweza kuwa mtu mwema kabisa na hata mbinguni ukafika, ukawa pale mlangoni unafungulia watu waingie mbinguni, lakini hatuendani. Nimempenda huyo bwana. Ndio hicho sasa, kwamba sio lazima ufosi urafiki na mtu. Na kuna watu katika jamii basi tu, yani utasikia huyu ana damu ya kunguni. Katika saikolojia, profesa mmoja Padri Beda Ishika katika seminari kuu ya Kibosho alitufundisha akasema kuna watu ambao tunawaita damu ya kunguni, yani hamjagombana lakini hampatani, yani hujamdhulumu lakini basi yani hamwendani, hujamuibia chochote lakini yani hamkutani tuseme. Ndio hiyo inaitwa damu ya kunguni. Hujamuibia, hujamgombana naye, hujafanya chochote kibaya, lakini basi hampatani. Hiyo inaitwa damu ya kunguni. Wewe una damu ya kunguni kwa rafiki yako, subscribe. Au rafiki yako ana damu ya kunguni kwako. Jiulize, hujawahi kuwa na watu ambao umeishi nao ukajikuta tu basi hampatani, yani basi tu haujisikii, yani hiyo ipo. Na Katika maisha yoyote hayo hayakwepeki. Sasa ni namna gani sasa utakapokwepa migogoro? Mtu wa namna hiyo ambaye hata ungezungumza mazuri yeye hayaoni mazuri kwa sababu damu haipata, yani hakukubali. Dawa yake ni nini? Jiweke pembeni. Jiweke pembeni. Na punguza pia punguza mawasiliano naye pia, kwa sababu kadiri unavyokuwa karibu naye ndivyo kadiri mnavyogombana. Sasa kwa nini mgombane? Sasa na kadiri ulivyo mbali naye ndivyo amani inatawala. Kwa hiyo jiweke mbali kidogo. Sasa kama ni mke wako au mume wako imefikia hiyo, majibu unayo mwenyewe. Na kutakia kila jema. Mungu akubariki sana. Subscribe.